Majeshi yetu yametimia.
Sawa sawa.
Hilo la kwanza nataka niwaambie wananchi wajue kwamba majeshi yetu yametimia na yako timamu sana, na nikasema Lindi ni ya amani, na sitarajii kuona mwanalindi akitoka kuandamana, kwa sababu sijui ana sababu gani ya kuandamana.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini endapo sasa kuna mtu atataka kuandamana,
Mm.
atapata huduma ambayo anastahili kuipata.
Mm.
Kwa hiyo mimi niwaombe Wanalindi, mimi nawapenda sana, msitoke kuandamana.
Sawa sawa. Mm.
Na mkimaliza kupiga kura tarehe 29, rudini majumbani. Warudi majumbani wakafanye shughuli zao. Kuna watu wanasema wanataka kulinda vituo. Ninawasihi sana.
Mm. Maana ya kulinda kura.
Ninawasihi sana.
Mm.
Sana. Wakimaliza kupiga kura warudi majumbani.
Sawa sawa.
Ninasema lugha tu ya kawaida sana. Kamanda nadhani alitumia lugha hiyo.
Mm.
Mm.
Mimi sitaki kuitumia kwa sababu mimi ni mkuu wao wa mkoa.
Mm.
Nasema na nawasihi, ukimaliza kupiga kura rudi nyumbani kwa utulivu kabisa.
Mm.
Utaiona siku yako ambavyo itakuwa nzuri sana. Utaona ambavyo maisha yako ni ya mazuri sana. Rudi nyumbani, kaendelee na shughuli zako. Wale wanaotaka kulinda kura kwenye vituo, kwanza ni kinyume cha taratibu zilizopo za uchaguzi. Kwa hiyo wasiende. Na wasihi wasiende,
Sawa sawa.
ili mkoa wetu utoke salama.
Mm.
Sitamani kutumia nguvu kwenye uchaguzi.
Mm.
Okay.
Na mimi niwaombe wananchi wasitulazimishe kutumia nguvu.
Mm. Hebu mkuu wa mkoa, wewe ni mkuu wa mkoa wa wote pasipo kujali itikadi, dini, kimo au umri. Lakini tukitazama swala la maandamano ambalo linazungumzwa na mengineyo mengi yaliyobebwa nyuma yake, mengi yanatokana na shinikizo la tofauti ya kiitikadi, kimtazamo na maoni ya Watanzania. Yawezekana swala la wao wanaona nini na watoe maoni gani, wakawa na uhuru, lakini ule uhuru wenye mipaka. Wewe ambaye ni mwakilishi wa serikali kuu, serikali ya wote, nini wito wako kwa vyama vya siasa ambavyo yamkini mashinikizo ya mitazamo yao ama itikadi zao inaweza ikawa ndio inawaburuza watu katika hili ambalo tunalizungumza? Vyama vya siasa vifanye nini na nini tamko letu kwao?
Wakati wa vyama vya siasa kuuza sera zao umepita.
Mm.
Tulikuwa kwenye kampeni, kila chama kimesema kinakwenda kufanya nini.
Mm.
Wakati huo wa kusema umekwisha. Kwa hiyo ni wakati sasa wa wananchi kuangalia sera zilizotolewa na kuona nani wanakwenda kumchagua. Kwa hiyo waende kwenye vituo vya kupigia kura kuchagua viongozi ambao wao wanawataka, na wakishamaliza kupiga kura warejee majumbani.
Mm.
Na niwaombe viongozi wa vyama vya siasa, najua wameshasema, lakini wasihamasishe uvunjifu wa amani. Wasihamasishe uvunjifu wa amani. Na ninawaomba wananchi wasiingie kwenye mtego wa kuingia kuvunja amani, kwa sababu wakiingia kwenye mtego huo sheria itachukua mkondo, taratibu zitafuatwa za kuhakikisha kwamba tunalinda amani ya nchi yetu.
Mm.
Na mimi niwaambie, ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, si tumejipanga vizuri, tuko sawa.
Mm.
Ndio maana hapo sitaki kupazungumzia sana, kwa sababu nimesema Wanalindi ni watu wenye utulivu, sitaki kuzungumzia sana, lakini nataka kuwaambia tuko vizuri sana.
Sawa sawa. Mm.
Mtu akijaribu kutoka atakutana na sisi. Kwa hiyo nasema tusijaribu.
Wasiwajaribu.
Tusijaribu. Vikosi viko sawa sawa, viko timamu mkoa mzima, na hatuna upungufu.
Mm. Mm.
Hatuna upungufu. Tutalinda amani ya mkoa wetu kwa nguvu zetu zote, na tumejipanga. Na niwaombe watu wote kujitokeza kwenda kupiga kura bila hofu yoyote. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha kwenye kila kituo.
Mm.
Ulinzi wa kutosha kwenye kila kituo. Kutakuwa na ulinzi wa kutosha kwenye maeneo ambayo watu watapita kwenda kupiga kura. Kwa maana ninasema mkoa mzima ulinzi umeimarishwa. Ndio maana nasema mtu akijaribu, yani wewe ukijaribu, utakutana na watu ambao wamejipanga kuhakikisha kwamba hawataki kuona uvunjifu wa amani.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.